Hii ni kambi ya mazoezi ya Bidco United ikijiandaa kwa mechi ya kufa kupona dhidi ya vinara wa ligi ya taifa ya FKF City Stars. Endapo Bidco itaandikisha ushindi, itapunguza mwanya wa alama hadi alama 4, hasa hasa ikizingatiwa kuwa wapo wapinzani wao Nairobi Stima ambao wanaorodheshwa katika nafasi ya tatu na alama 41, na weekend hii watagaragazana dhidi ya Ushuru. Ni klabu ambayo imejizatiti kwa jino na ukucha ikilenga kupandishwa ngazi hadi ligi kuu ya soka nchini KPL msimu wa mwaka 2020-2021.
It's not yet. We need to, if we look behind and see maybe someone, the third team, there's a gap of like what Liverpool has done in England, like 16 or 17 points, and then you'll say, this I'm going right.
But na imani na naomba Mungu atusaidie tukaweze kuachieve goals zetu, ambapo tunatumai kupanda Premier League at the end of the season, which inakuja around in May. Naomba God atakuwa ametusaidia tupande ligi.
Team pia nayo kujichocha, coach pia kutuamini na hii kazi, tumalizie kazi, ni kujichocha ndio imetufanya tuko hapo namba 2.
Tuna feel bado tutaenda mbali juu so far tuko number 2. La on weekend, on Sunday tunataka kucheza hawa wako hapo juu number 1, so ndo tunajitayarisha kama unavyoona kwa mazoezi tunafanya bidii.
This is the first time that we are this close. What are we looking at? We are looking at supporting the team to the top tier league. But that is not just the climax. We want players from Bidco United to also feature in the national team.
Nikiripotia Daluga la Sport kutoka uga wa manispaa wa Thika, mimi ni Apopo Mwijema.